Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na juhudi kubwa mnayofanya kupeleka vifaa kwa ajili ya kusaidia utendaji kazi wa madawati haya, je, mmejipangaje kuwapa utaalamu wale wanaotoa huduma hii? Kwa sababu inaonekana wakienda wanaume mara nyingi hawahudumii sawa sawa na wanawake, na hasa kupewa kashfa, kauli za kashfa kama vile mwanaume mzima unapigwa na mkeo. Mmejipangaje kutoa elimu ili watoe kwa usawa?
Mheshimiwa Jesca, kauli ya nani amepigwa na nani?
Yapo malalamiko Mheshimiwa Spika kwamba wanaume wakienda kwenye kupata huduma kwenye madawati haya mara nyingi hawajibiwi vizuri, ikiwemo kuambiwa kwamba yani yule mtoa huduma anamjibu mteja mwanaume aliyekuja kulalamika kwamba wewe mwanaume mzima unakuja kushtaki unapigwa na mkeo, huoni aibu? Sasa wanaume wanashindwa kwenda kwa uhuru. Wamejipangaje kuwapa elimu ili watoe kwa usawa huduma hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jesca kwa kujali sana wanaume ambao wanapigwa na wake zao. Mheshimiwa Spika, madawati haya yamewekwa kwa ajili ya mtu kueleza shida zao, na mtu na kama kuna jamii yoyote au mtu yoyote amekwenda pale na akajibiwa sivyo inavyotakiwa, tunamtaka basi aripoti ili tuweze kulifanyia kazi jambo hili na yeye aweze kuhudumiwa inavyostahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa mbunge anataka kufahamu kuna mpango gani wa kutengeneza miundombinu ya kisasa katika gereza la Sumbawanga? Swali hilo linakwenda kupatiwa majibu na serikali.
Swali lake namba 657.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, gereza la mahabusu Sumbawanga ni miongoni mwa magereza yaliyojengwa katika kipindi cha ukoloni katika mwaka wa 1927, hali iliyosababisha majengo na miundombinu ya gereza kuwa chakavu. Serikali kupitia Jeshi la Magereza inatekeleza mpango mkakati wa ukarabati wa magereza nchini, ambapo gereza la Sumbawanga ni miongoni mwa magereza yatakayoingizwa kwenye awamu ya pili ya ukarabati kwa mwaka wa fedha 26/27. Aidha, kwa sasa Jeshi la Magereza kwa kushirikiana na wadau wa wilaya ya Sumbawanga linaendelea na ukarabati wa gereza kwa kufanya upanuzi wa gereza kwa kujenga mabweni matatu na miundombinu ya kisasa yenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa na mahabusu 200 kwa siku.